Soma darasani, si ndio? Kwamba kilimo ndio mpango mzima, ndio uti wa mgongo wa nchi, wa taifa letu. Lakini mara zote tumekuwa tukifanya mzaha mzaha, hatujawahi kulichukulia jambo hili serious. For the first time, kwa mara ya kwanza, serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan, kilimo kinakwenda kuwa ni kilimo serious kabisa kwa ajili ya sio tu kulisha nchi, lakini pia kuongeza mapato kwa maana ya kilimo cha biashara.
Taarifa yetu ya maandalizi, eneo la vipando na mabanda, hata mimi sijaridhika nalo. Tushirikiane kuboresha hivi vipande, wataalamu vipando, wataalamu wetu wa kilimo, tutoe nguvu ya ziada. Siku zimeshakwenda, hadili tuna mwezi mmoja hadili, basi tupape nguvu hapo, pamoja na mabanda yawe yenye hadhi inayotustahili kuendelea kufanikisha ile fitina aliyoisema Mheshimiwa Kindamba, ambayo ndiyo fitina yetu ya wananyanda za juu kusini.
Maonyesho ya Nane Nane yanategemea na kujitoa kwetu. Tunajua mkifika mna shughuli nyingi, lakini naomba sana twendeni site ukaangalie mabanda yako. Kama wewe ni mkuu wa wilaya kaangalie, mkurugenzi kaangalie nini kinapungua. Hivi banda lako akiliteua Mheshimiwa Rais anasema naenda kuangalia banda la Njombe DC.
Ni kuhusiana na wageni waalikwa, wageni rasmi tunaowatarajia katika tukio hili la kitaifa. Tumesha tuma barua kwa ajili ya mgeni rasmi, tumeshaandaa hiyo barua, iko kwa Mheshimiwa Waziri, kwa hiyo tunatarajia itamfikia mgeni rasmi kwa wakati, ambayo katika siku ya ufunguzi tunategemea ufunguzi wetu ufanywe na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Philip Isdor Mpango, na siku ya kufunga maonyesho yetu itafanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.